Hiki dada, vyote kura mdogo wangu. Asante dada, asante.
Mm.
Dada njoo nikuibie siri. Kuna nini mama Jeko?
Mm.
Nikasema njoo nikuibie siri dada. Basi tulipozunguka nyuma, nilipoanza kumwelekeza jinsi nilivyozunguka, jinsi mdogo wangu hili kama una hela, nikasema hapana.
Mm.
Akasema kama unaamini Mungu yupo, naomba unifuate ninakokwenda.
Mm.
Nikasema dada kweli? Akasema amini, kama uamini shauri yako, kama una uwezo.
Yeah.
Nikasema sina uwezo. Ukaombe ombe vihela hospitalini kijijini wanakoishi. Ati hapana, naomba unifuate. Nikasema amina dada, basi nitakufuata.
Mm.
Akasema uwe mkweli, Ijumaa tuondoke. Nikasema haya, nitakufuata dada.
Yeah.
Basi nikakuta zile akili nilizochanganyikiwa, ufahamu ukaja. Nikasema waliokufa wanakosa gani? Mimi ni nani mbele za Mungu?
Mm. Mm.
Hebu unaenda kwa Mungu. Kufika nyumbani kuwaelekeza watoto, siku inapofika nikamjulisha dada, akasema njoo mdogo wangu. Nilipofika kwake akasema njoo, nikasema naenda kuombewa na mtumishi Amina. Napokuja hapa niko Mbarikiwa Mwakipesi ataniombea wapi mama, wapi? Kwa jina la Yesu tulivyozoea.
Yeah.
Mbona hajaniombea sasa? Mchungaji gani huyu? Nilikwazika, niliumia, lakini moyo ukasema wewe umefika pa mtumishi, unaleta giza ndani.
Eh. Eh.
Nikasema Mungu naomba nihurumie, naomba niponye.
Mm. Mm.
Nilipokaa nikakuta wenzangu wanasema mama amka, wenzio wanapotembea na wewe tembeaga.
Now.
Nikaanza hivyo Yesu, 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 Yesu.
Yes, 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 yes.
Mpaka tarehe 20 ile tulipofika hapa, mpaka tarehe 27 tunapoondoka, ni jambo la kumshukuru Mungu.
Mm. Mm.
Ni jambo la kumshukuru Mungu.
Mm.
Tunapogeuka kwenda kwangu hivi, siku ya kurudi huku nikakuta mbona sijavaa yale mavazi?
Mm.
Mbona sinuki?
Mm.
Kumbe Yesu yuko pale.
Mm.
Kumbe Mwakipesi ndio maana wanakuita Mbarikiwa.
Mm.
Mimi Bwana Mungu akubariki sana mtumishi.
Mm.
Kanisa la hapa Mungu awabariki sana.
Mm.
Mimi naendelea vizuri, naendelea vizuri, na nikipona nitaenda kushuhudia rufaa.
Mm. Mm.
Walinisumbua sana. Kuna dokta alikuwa juu, niseme ni Mungu wangu ndiye aliyenisaidia.
Mm. Mm.
Nilipofika Meta napo walinisumbua sana. Huyo huyo Mungu wangu aliye juu alinisaidia mpaka nikapimwa wa mwisho.
Mm. Mm. Mm.
Nesi akasema hivi uendage sasa Dar es Salaam kauzage chochote.
Mm.
Nikataka kuinama, kijana mmoja kanifariji. Nikasema haya, asante baba. Ukazane uende kwa wachungaji wenu humo mnaombewa humo humo. Sasa nataka mimi niende pale Meta nikashuhudie Mungu aliye juu awe pamoja nami.
Mm. Naam. Naam. Ulikuwa unaumwa nini?
Nilikuwa naumwa ugonjwa wa kansa, nilipopima walinidanganya kusema kansa ndio inaanza. Nilipima tarehe 29 mwezi wa 11.
Uh-huh.
Kuiona niliona wa 9 dalili.
Mm.
Yule nesi akasema ah, mama ndio inaanza, ndio inaanza. Nikasema asante.
Mm.
Wanaposema nenda rufaa,
Mm.
nenda rufaa. Nilipofika rufaa wakakuja tarehe 6 au tarehe 7 au 12 au tarehe 2. Ndio nasema Mungu aliye juu.
Mm.
Nikakuta daktari anapiga baki hapo hapo mpaka upime.
Mm.
Nikahakikisha mpaka nimepima hiyo kansa.
Mm.
Kurudi nikakaa wiki 2, kurudi tena wiki ya 3 nikaenda kuchukua majibu. Majibu nikayapeleka Chimala. Nilipopeleka majibu Chimala wakaniambia mama uende Meta.
Mm.
Nikasema kwa nini nazunguka, mlisema mzima? Wakasema hapana, mzima, utaenda kusikiliza Meta.
Mm.
Nilipofika Meta basi ndipo hapo walinizungusha. Kumbe daktari naye nilisaidia, ambaye anasema Mungu yuko pale. Napo walinisumbua, lakini huyo huyo wa juu kanisaidia mpaka nikapimwa.
No.
Ndio nikaandikiwa barua ya kwenda Dar es Salaam kwenye mionzi.
Mm.
Basi nikasema mwe nitafanyeje? Akasema kauze chochote mama ulicho nacho, ukauze chochote.
Mm. Mm.
Sasa bila mtumishi yule niliyekutana naye, mimi nasema malaika wa Mungu, Mungu ndio ana njia nyingi ya kuokoa watu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa muda mrefu sikuonana na yule mtumishi, lakini akitembea yule malaika akanikuta pale. Yule malaika akanileta mahali hapa.
Mm.
Ndio nasema asante Yesu.
Mm. Mm.
Yesu ainuliwe, jina la Bwana libarikiwe. Asante mtumishi Mwakipesi.
Na sasa hivi umepona kabisa.
Asante. Mmepona, mmepona. Juzi ikaja dalili kwa umbali.
Ehe.
Ilikuwa Jumamosi, Jumapili, nilipowaambia wawili watatu wakasema uwe na amani.
Eh. Ehe.
Nikasema nina amani, moyo hauna hofu.
Nina amani. Naam.
Basi kutoka Jumapili hiyo kuanzia Jumatatu juzi, hapana, niko salama.
Mm.
Niko salama.
Safi.
Jana naondoka hapa naenda Mbalizi.
Mm.
Asubuhi mmesema haja hii, nitaenda Mbalizi, nitaenda Uyole, nitarudi Hapa mimi sijaenda haja ndogo. Na kweli sikufanya hivyo mpaka nilipofika hapa saa 8 nikasema asante Yesu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo dalili zile
Mm. Mm.
hamna, hazipo. Kama zitakuja sasa ni kitisho cha shetani, siogopi, siogopi.
Mm. Mm. Mm.